Maisha amemtandika, amempiga, amemfumua. Ndio maana anaona sasa hapa bora nitafute mume sasa hapa nitulie.
Mjini pazuri.
Mjini pazuri kaka, sikudanganye mtu. Kila mmoja anakuwa na mchakato wake ujue ya kupenya. Maana tunasema unapenya. Maana yule mzee wetu akutumbua hakuna. Sasa hivi watu wanapenya, kutumbua hamna sasa. Amini kaka. Watu wanapenya.
Alafu isitoshe wewe umesema unataka kuoa hapa mtaa wetu. Kwa nini na wewe usimstiri yule? Eh? Kwa nini usimstiri umweke ndani? Kwani kasoro yake nini?
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Binti au mwanadada au kijana mwenzetu kuingia kwenye mitandao kutafuta mwanaume, hilo swala tulijadili. Lakini kwamba tukaona maisha sasa hivi ujue kaka, sio kwamba kila kijana huwa mpenda kweli katika maisha ya ndoa au kila msichana mpenda kweli katika maisha ya ndoa. Ila kwamba mimi nadhani huyu sister atakuwa sio bure, atakuwa alishatendwa yani katika mazingira, alipata labda wanaume wakamtenda, umeona bwana, au labda kuna kitu fulani ambacho yeye mwenyewe cha mwili wake kuna kasoro yake, au maisha tu ya kimuujiza ujiza fulani walimchezea, umeona. Na ndio maana yeye mwenyewe akaona kwamba bora ajitangaze kwenye mitandao ili aongee kwamba mimi natafuta mume. Kwa hiyo mimi hapa nachomshauri kama ni kaka blaza ya mimi nachomshauri tu kwamba asikate tamaa na asije akafikia hatua ya kuongea au kufanya ule kitu cha kutaka hata kujinyonga au kujiua akajiona kama ana nuksi. Vijana wapo na vijana tupo, na kama tupo na hata sisi wenyewe vijana wa kiume kwamba kuna wengine baadhi nao hawajaoa ujue, na wanatafuta wanawake kama hivi. Umeona, ukija kuangalia hata katika YouTube, ukiangalia katika Facebook, Twitter, Instagram, unaona watu wengi sana wanajitangaza, wanatafuta wanawake, wanatafuta wanaume. Umeona bwana. Kwa hiyo so wote unavyotuona vijana hapa tupo mitaani, ukaona sisi wote kwamba tuna wake au wana masista wana wanaume. No. Cha msingi tu sister, mimi kama mimi na marafiki zangu na wengine wote wako bachela, hawana wanawake. Umeona blaza? Kwa hiyo mimi nachoomba tu kutokana kwa namba zake kashazitoa na tumeziona, basi mimi mwambie tu akae mkao wa kula, asubirie tu kwamba tutafanya muamala, tutakutana na nini waandishi wa habari, tutawapigia simu, basi sisi tutakuja na ndugu yetu, au sio bwana, wataonana wakipendana sawa, ili kwamba mwenyewe awe mwaminifu na uhakika. Maana sasa vijana sasa hivi wengi wanaogopa kutokana na unakuta mwanamke kama huyu anajitangaza, anachukuliwa, anapelekwa nyumbani ndani ya wiki, kaiba vitu, kakimbia. Umeona bwana? Kwa nini kama waandishi wa habari nadhani mmemwamini na mpaka ninyi wenyewe mkaamua kusaidia kwamba kuingia mitaani kama hivi kuhoji vijana, umeona bwana, kwamba tunafanya nini au tunachukulia vipi. Kwa hiyo sisi bwana tunashukuru mwandishi wa habari, kwanza tunakupa big up sana yani kwa kuja huku mtaani ili kwamba kuhoji na kuuliza kwamba jinsi gani huyu sisi tumsaidie, awe pamoja na sisi, asikate tamaa, sisi tuko naye pamoja na Mungu atamshushia heri yake, atamshushia heri yake na atamshushia neema yake, atapata mwanaume ni mzuri. Unajua kutokana sasa hivi unakuta kuna mababa zetu hapa, kuna mababa zetu sasa hivi wanamiliki mali mengi, wana maisha mengi, lakini mke naye hajapata. Umeona, alikuwa na mke wake akafariki, lakini kwa umri wake akitaka mke mwingine unakuta na anakosa. Kwa hiyo kama huyo kajitokeza, mababa sasa hivi nao wapo kwenye mitandao, teknolojia sasa hivi imeenda sio kwa vijana ya mitandao, mpaka wazee wetu sasa hivi wanaingia kwenye mitandao. Kwa hiyo anakuta hata mzee anaweza akajitokeza akamchukua na kaishi naye tu, akawa mama familia, akalea watoto wake, basi mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo kama atapopata mtu kama huyo, tunachoomba tu aingie tena kwenye mtandao, aongee kama alivyoongea kwamba atafuta mwanaume, basi aongee kwamba jamani, mimi nimepata mwanaume ambaye amenistiri, ananisaidia kwa kila aina shida na raha na kila kitu.
Unavyomuona huyu mwanamke akipata mwanaume atatulia?
Mimi ninavyoona kutokana mpaka kaamua kujitangaza kwenye mtandao, mimi na imani atakuja kutulia tu.
Akimpata bwana.
Akimpata bwana, yani sio bwana kuishi, yani kwamba waoane kabisa kama chachi au kama msikitini, Umeona bwana, kama angekuwa mwingine ndo nakuta mwingine anaenda hata kanisani anaongea na baba mchungaji, anamuombea. Umeona bwana, anambadilisha kabisa, anambatiza kweli, anabadilika, anaabudu Mungu wake, anafanya ibada kila siku. Mungu anawajalia. Mbona wangapi tunawaona bwana, wangapi watu kibao, wanawake kwa wanaume. Na imani atabadilika. La, kama asipobadilika basi wake huyo mwanamke atakuwa na akili mbovu, sio kwamba mzima yani.
Sawa, wewe ukimwangalia huyo dada na akili timamu.
Huyu dada mimi naweza nikasema kutokana sijakaa naye na simjui kwa kweli, ila nimemwona katika vyombo vya habari na katika mitandao. Kwa kweli mimi siwezi nikasema ana akili timamu au hana akili timamu, kutokana na mazingira. Sio huyo ni mmoja tu, wengi sana. Toka tuanze mimi masuala ya mitandao ni wengi sana walishaitangaza. Mwingine anakuambia mimi nauguzwa, mwingine anakuambia mimi naumwa, mwingine anakuambia bwana mimi na mapepo, mwingine kwa kila aina peoples kwamba na kasoro zake. Okay my brother. Yeah, kwa hiyo yani kwamba hili swala tusilishangae sana kama vile ni mshangao ambao ni kitu cha ghafla huyu dada kutokeza. No, walishatokeza wengi sana kuongea hilo swala kama hilo.
Lakini walikuwa hawashiki mabango. Yeye kashika bango kabisa.
Walikuwa washiki mabango okay, lakini kwamba kilichokuwepo kwamba huyu sister naona alishajitangaza akaona sasa haina jinsi, maana matangazo anaona kama anapelea tunaenda la upepo, na ndio maana akaona aandamane kabisa na mabango yale.
Kaandamana.
Kaandamana kutokana kama angekuwa na wenzake hata wanne wangekuwa labda wanaenda hata serikalini na mabango, jamani tunatafuta mume tumeshindikana. Amini sasa. Tunatafuta mume tumeshindikana kutokana hatujui na wanaume tunapata wapi. Umeona, ukija kuzungumzia kuna viwanja vingi sana blaza. Kuna viwanja vingi sana ambao wanasichana wapo. Wengi sana wanajiuza, wanalani, wengine wameshatoka la mikoani, kuwa wameshatoroka kwa wazazi wao, wameshajiuza sana. Matokeo yake unakuta wengine ndio wanaodondoka kwa magonjwa yetu haya sasa hivi tunaondoka nayo. Umeona bwana, wengine ndo kama hivyo wanapata mazaruba, wanapigwa mavisu, wanapigwa machupa. Unakuta msichana mzuri lakini baadaye mpaka umri wa miaka 20, 30, 40 kasha sura hana, kashapata majeraha, mapanga, mashoka. Umeona? Kwa hiyo yote ni misukosuko ndio ambayo mimi ninavyoona ni sawa sana kama huyo sister aliyopata. Umeona? Ndio maana yeye mwenyewe akaona pa kukimbilia na labda wazazi wake wako mkoa wamefariki, ndugu zake labda wako mkoa alishamkataa kutokana alishafanya ufuska ambao ile.
Angekuja kwako moja kwa moja ungempokea?
Kwa kweli mimi kama mimi, unajua kuna msemo unasema kwamba huruma unaponza huruma unaweza ukakufanyia neema. Umeona? Au unaweza ukamstiri mtu ikawa ni bahati kwako, au ukamstiri mtu ikawa kilio kwako. Umeona kaka? Right, mimi kama mimi nimeoa na wife na familia. Lakini sasa kama ningekuwa labda niko single, sijaoa, au niko labda ile bado niko bachelor kama navyosema, kweli mimi ningekuja katika vyombo vyenu vya habari, tungewasiliana na ningemcheki, ningemwangalia. Umeona? Sema labda kwa imani mimi ningemfanyia kitu kimoja, mimi ningemtafutia hata hifadhi kama ni moja wapo, labda hata chachi. Labda mimi naona hajapata ramani ya kumtu kumchukua, labda kumshika mkono, bwana hebu twende kanisani. Mimi naona hilo swala bado hajalipata. Lakini kama laiti kama angelipata mtu wa kumshika mkono au kujitokeza, kutokana sasa hivi kuna wachungaji kila aina ya sehemu, na hata sasa hivi kuna mchungaji au kama hapo tarehe 10 kuna wachungaji wa kizungu ambao wanakuja hapo Kampala University Gongo la Mboto. Umeona? Hata kama angekuwa na watu fulani wangemchukua yule, wangempeleka hata kule Kampala University ili waende hata kule wakaongee nao wakamwombee, labda na imani inaweza Mungu akamjalia kwa kweli.
Wengine wanasema natafuta kiki, unavyomuona
Hilo nao ni mojawapo kutokana Hilo ni mojawapo kwa kweli.
kwenye kiki hapo.
Hata nilitaka niongee hilo swala lakini na hiyo inaweza ikawezekana kwamba hiyo ni kiki, na ndio maana niliongea mimi kauli moja kwamba right huyu sister tungefanya mchakato ili kwamba tumuone katika vyombo vya habari au ITV, angeenda hata ITV au ile nani TV yenu au Star TV, vyombo vya habari viko vingi. Kweli tungemuona kaka akajitangaza, umeona bwana, huyu si tungeamini ni kweli kabisa huyu sister ana shida.
Hii ni kiki.
Hiyo itakuwa ni kiki mojawapo.
Dada anatafuta kwenda mjini.
Dada anatafuta kwenda mjini, mjini pazuri kaka. So
mjini pazuri.
Mjini pazuri kaka, sikudanganye mtu. Kila mmoja anakuwa na mchakato wake ujue ya kupenya. Maana tunasema unapenya. Maana yule mzee wetu akutumbua hakuna. Sasa hivi watu wanapenya, kutumbua hamna sasa. Amini kaka. Watu wanapenya.
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno lako la mwisho kwa huyu dada.
Neno langu la mwisho mimi brother, mimi nachomshauri tu sister, cha msingi tu, kama ni mkweli na kweli mume anatafuta, kwa hizi kiki anazotafuta humu katika vyombo vya habari, labda atampata mwanaume ambaye ni yeye kama yeye, kama yeye alivyokuwa yeye.
Maisha amemtandika, amempiga, amemfumua. Ndio maana anaona sasa hapa bora nitafute mume sasa hapa nitulie.
Mjini pazuri.
Mjini pazuri kaka, sikudanganye mtu. Kila mmoja anakuwa na mchakato wake ujue ya kupenya. Maana tunasema unapenya. Maana yule mzee wetu akutumbua hakuna. Sasa hivi watu wanapenya, kutumbua hamna sasa. Amini kaka. Watu wanapenya.
Hapo itosha wewe umesema unataka kuoa hapa mtaa wetu. Kwa nini na wewe usimstiri yule? Kwa nini usimstiri umweke ndani? Kwani kasoro yake nini?
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.